Kwanza nataka kushukuru kwamba the IEBC asubuhi ya leo nikiwa mtu wa kwanza nimeweza kuwa cleared kugombania kiti hichi. Nataka niwashukuru watu wa Jomvu kwa ujumla kwa bidii na jitihada walizozifanya mpaka leo tumefika mahali tumefika, na hii ni kwa sababu ya kwamba wanataka mabadiliko halisi, na ndiyo sababu leo hii tuko hapa tukiwa tunasema ya kwamba sisi kama wanachama wa UDA tunamhakikishia rais wetu mtarajiwa William Samoei Ruto kwamba Jomvu tuko tayari na Jomvu tuko ngangari kinoma kuona kwamba tutampigia kura za nguvu, kwa sababu tunataka kuona kwamba poti yetu imerudi tena hapa Mombasa. Poti imekuwa kielelezo cha watu fulani na wengine wengi sasa ni makelele, wana mapang'ang'a mengi, kazi iliwashinda, na sasa sisi tunataka kufanya kazi. Nataka kuzungumzia kuhusu process ambayo imefanyika. Chebukati, mimi naona hauko tayari kuwa na election. Mimi nataka kukuambia kabisa, Mheshimiwa Chairman Chebukati, hauko tayari kufanya election kwa sababu kama mtu mmoja anaweza kuchukua masaa hayo kutoka saa 2 nimeingia natoka saa 3:30, hiyo ni kumaanisha kwamba kila kitu tukiulizwa naambiwa system iko chini, system iko chini, system iko chini. Sasa kama system iko chini na wakati wa kupiga kura je? Hii tu tunataka nomination inakuwa namna hii, na wakaaji wengi walioko hapa tulizungumza na tunakuambia tena, Mheshimiwa Chebukati, maofficers wako walihamisha watu kutoka Jomvu kuwapeleka Nakol. Tunakuambia tena usilete hapa polisi ukawapatia kazi ngumu, kwa sababu vijana hawatakubali, vijana hawatakubali. Siwezi kuwa sisi tunapiga Aldina tunachukuliwa tunapigwa tumekuwa transferred tunawekewa kituo chengine cha mbali, na hali sisi mahali tulipiga hatukuulizwa kama tungetaka kuhama.